Mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu yeye awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu yeye awapeni. Atutulii,
Hakikisha una begi, usizunguke zunguke huku wakati huna begi tafadhali. Hakikisha una begi yako imening'inia kifuani, aidha kwa pini au kwa kamba. Kamba ziko hapa mapokezi. Kuna pia Kanani Bible Church Taiso Isingiro kwa mwangalizi wa wilaya Lulu. Hakikisha unapokuwa kwenye mazingira haya una kitambulisho. Narudia, kitambulisho kionekane kikiwa kinaning'inia, yako inaonekana, ining'inie kifuani. Kuna mikanda hapa, utavaa shingoni, begi yako ionekane. Ukiweza kuingiza sawa, lakini begi ikae katika mahali ambapo panaonekana. Na hakikisha unachunga mzigo wako, usimpe kitu mtu ambaye hujui au
Bumbire, Bumbire, Bumbire. Kanani Bible Church Bumbire. Watu wa visiwani wanamtafuta Bwana katika Kanani Bible Church. Wewe upo hapa jirani, na uone leo. Njoo hapa karibu. Kanani Bible Church Bumbire. Karibu sana, karibu sana. Tunapoingia mahali hapa, tunaingia kwenye meza ya usajili. Kuna wasajili wakiwepo na kuwachukulia beji, yaani kitambulisho cha kuweza kutambua kwamba wewe ni mwenzetu mwana Kanani. Kila mmoja hakikisha umesajiliwa kwa kitambulisho. Kitambulisho pia kitakusaidia kupatia huduma zote stahiki kwa siku zote unazokuwa mahali hapa kwenye kamati. Karibu sana. Watu wa Mungu,
Kanani Bible Church toka Shamba.
Kanani Bible Church kutoka Nshamba. Hiyo ni Nshamba. Karibu sana, karibu sana. Tuendelee na usajili mahali hapa. Hakikisha unapopewa begi uitunze.
Modest on the beat.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu yeye awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu yeye awapeni. Hatutulii,
Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona sisi ni nyanda za juu kusini, tumekuja kwa ajili ya kongamano la kimataifa. Kwa niaba ya Bishop Robert Raphael, mimi ni kiongozi wa kanda ya nyanda za juu kusini, yaani Mbeya, Songwe na Sumbawanga.
Yes. Hivi viti basi vinakabidhiwa hapa mapokezi.
Ndio kwanza tu tumeingia, kama unavyoona watumishi wa Mungu tumeambatana nao hapa.
Hao waliokuja na viti vinakabidhiwa hapa mapokezi tafadhali, pamoja na fedha.
Tunao wachungaji wasogee mbele. Tunao wachungaji, hawa ni wachungaji wa makanisa yetu yote ya nyanda za juu kusini, na tumekuja kwenye kongamano hili kujifunza, lakini pia tumekuja kupokea, kwa sababu mahali hapa ziko nguvu za Mungu.
Na kama utakuwa na shuhuda, shukrani, basi nenda mlango wa kwanza wa kanisa. Kama unaelekea mtoni utakuta viongozi wanaeleza shuhuda, shukrani za neema.
Mahali hapa mtumishi wa Mungu anaombea bila kutumia maji wala mafuta, ni kwa jina la Yesu tu.
Wale waliokuja na viti vinakabidhiwa hapa mapokezi. Pesa.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote wanaotoka nje ya nchi na wale wanaotoka hapa nchini, karibuni sana. Kama mnavyoona umati huu wote umekuja kwa ajili ya semina. Tumshangilie Bwana Yesu. Asante sana.
Mimi ni mtumishi wa Mungu kwa jina naitwa Pastor Dickson John kutoka kanisa la Kyerwa cha Babara, na hatuko peke yetu, lakini bado pia tumekuja na mkutano mzima huu. Hili ni gari, lakini pia ninaye mtumishi wa Mungu pia nimeambatana naye Pastor Elvita kutoka kanisa la Kirera. Lakini kama unavyoweza kuona mtazamaji, watu ni wengi, watu mzima umejaa mahali hapa, wanatoka mikoa mbalimbali, hata pia na nje ya taifa hili. Wamekuja kwa ajili ya semina kujifunza, na pia kuna wagonjwa tumeoleta mahali hapa waje kuombewa, na ni maalum pia tunajifunza ndani ya siku zile 7. Baada ya kujifunza, miili yetu mengi yanakuwa Uwezo
Bunazi, bunazi, bunazi hiyo. Gari la pili kutoka Bunazi.
Gari leo Bunazi, gari la pili hilo kutoka Bunazi.
mkubwa, na tunapenda semina hii kila mwaka huwa tunafanya mara mbili. Kwa hiyo napenda pia kuzungumza na watu wengine wanaoweza kusikiliza, ni vizuri pia mkapate kuwepo pia kwenye semina hii.
Huyo yuko mbele hapa ili asipokea anaruhusiwa.
Na nje na hapo, nashauri pia hata watumishi wengine tofauti na makanisa ya Kanani, watu pia tunawakaribisha wote wapate kuwepo kwenye semina hii.
Bunazi, Bunazi, Bunazi.
Hatubagui wala sio kwamba ni udini, bali tunawakaribisha watu wote.
Hakikisha una kitambulisho chako, unakata tiketi kuelekea Semina.
Kwa hiyo popote pale unanisikia, walete wagonjwa, hata kama sio wagonjwa pia waje kwa ajili ya kujifunza. Mungu anawapenda sana. Sina zaidi la hapo, labda pia nawatakia semina njema katika jina.
Hakikisha tunapata usafiri, lakini
Jamani, tunamshukuru Mungu sana sana sana. Hili ni kundi kubwa kutoka Kanani, Bunazi, Misenyi, kutoka Kanani Bunazi, Misenyi, kutoka huko tumekuja moja kwa moja mpaka hapa na semina ya siku 7. Semina iko baraka kwetu na leo kwa faida sana. Popote uliko unafuatilia vipindi hivi na zote hizi, tukaribishe katika semina hii. Kweli ni baraka na ni moto.
Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi na neema ya kufika katika viwanja hivi vya Kanisa la Kanani makao makuu hapa Kishao Karagwe. Kama mnavyoona wapendwa watazamaji, hii ni timu ambayo tumetoka Mukwenda Kyerwa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kulisikia neno la Bwana, lakini kuendelea kunoa vipaji vyetu. Nao ambayo bado uko nyumbani, bado nafasi ipo. Huu ni mwezi wa 12 sasa, iko neema kubwa. Unapolisikia neno la Mungu unapanda ujasiri, lakini unakuwa na maarifa jinsi ya kutegua mitego mbalimbali ya adui shetani. Neno linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunapokuja mahali hapa kwenye kisima hiki cha maarifa, tunachota maarifa, tunapokea maarifa ili baadaye tuwe msaada kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana tunazo semina mara mbili kwa mwaka. Tupo mwezi wa 12 kama hivi, lakini tupo mwezi wa 6 tena mwakani. Hivyo nachukua nafasi kuwasi popote pale mnapotufuatilia Kanisa la Kanani, tunawakaribisha sana watu wote, madhehebu yote, dini zote. Mahali hapa Bishop Robert anaombea watu bila maji wala mafuta wala makorokoro yoyote, ni kwa jina la Yesu tu. Na tuko hapa tayari, tuna furaha kwa ajili ya kuianza semina yetu siku ya kwanza. Tuko hapa takriban siku 7. Kama unavyoona watu hawa wakimshangilia Bwana katika jina la Yesu. Bwana awabariki sana.
Mimi nimejiandaa kupokea semina hii. Yaani sema semina hii. Ukitoka bila kupokea kitu basi wewe ulikanyagwaga na ng'ombe. Hilo pepo lina nguvu. Siku ya kwanza linapigwa, siku ya pili linapigwa, siku ya saba ni utimilifu, lazima lichomoke. Amen. Haleluya. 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 Mimi nimejiandaa kupokea, wewe je? Basi kwa muda mfupi sana ninapenda nichukue nafasi nimlete Archbishop Robert Raphael alete ujumbe wa Bwana wa kutufungulia semina. Muko tayari kupokea? Muko tayari kupokea? Baba Karibu sana, tupokee ujumbe Mungu aliyokupa kwa ajili yetu. Makofi, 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 makofi.
Hajawahi badilika, aliloahidi lazima,
Maana Yesu hajawahi badilika, aliloahidi lazima atalitimiza.
maana Yesu
Maana Yesu hajawahi badilika, aliloahidi lazima atalitimiza. Maana Yesu hajawahi badilika, aliloahidi lazima atalitimiza. Maana Yesu hajawahi badilika, aliloahidi lazima atalitimiza.
Maana Yesu hajawahi badilika, aliloahidi lazima.
Maana hajawahi badilika, aliloahidi lazima atalitimiza.
Maana Yesu
Maana Yesu hajawahi badilika, aliloahidi lazima atalitimiza. Maana Yesu hajawahi badilika, aliloahidi lazima atalitimiza.
Maana
Punga punga mkono wako mbele za Bwana. Punga punga mkono wako mbele za Bwana. Endelea kupunga mbele za Yesu. Endelea kupunga mbele za Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Sema amen. Haya, mpendwa mtazamaji unayetizama, tuketi. Hii ni Kanani Bible Church, makao makuu. Kama unavyoona, mwezi wa 12 tulikuwa na msukosuko wa maandamano Gen Z, watu hawakujiandaa, lakini ukumbi umejaa. Wanaofuata wote sasa wanaangalia, angalia kule nje watu wanaingia, angalia kule nje watu wanaingia, angalia kule nje watu wanaingia, kule nje watu wengine wanaendelea kuingia, na bado ukumbi umejaa na watu wameshonana hapa. Hakuna kamera nje? Aha. Watu wanaendelea kuingia hapa, watakuwa sijui ni Dodoma au ni wapi, lakini magari mengi yako njiani yanakuja, na ndani tumejaa kama unavyoona. Moja na msukosuko wote. Endelea kuonyesha nje. Endelea kuonyesha nje, anayechanganya nani? Endelea kuonyesha nje. Watu wanaendelea kuingia.